Tingisha hapa, anapita tena Lamine Yamal, pasi nzuri, Ferran Torres, offside! Ferran Torres alipokea pasi nzuri kutoka kwa Lamine Yamal Nasri Ebana, tazama hiyo hapo, aliwatingisha wote pass, lakini mguu unaonekana kuna mguu upo kule. Kama itaangaliwa kwenye VAR linaweza likatokea jambo, lakini ilikuwa ni pasi nzuri Alex Ngereza, pasi kutoka kwa Lamine Yamal.
Pasi nzuri, Ni pasi nzuri ambayo alitengeneza, alicheza Lamine Yamal kwenda kwa Ferran Torres na akamtazama golikipa amesimama wapi, akauweka mpira wavuni. Ukiangalia vizuri kwenye picha ya marejeo,
Kuna mguu ulikuwepo kule wa beki,
kuna mguu wa mlinzi wa kati,
ulikuwepo kule mguu.
Mlinzi wa kati wa Real Betis alikuwa
Goal review hiyo hapo, tazama hiyo pasi na ni mguu wa Llorente bila shaka. Tazama pasi wakati inatoka kwa Lamine Yamal. What a pass! This man is sensational. This kid is absolute sensational. Tazama mguu huu hapo, mguu ule kule, mguu ule kule. Ukiangalia mguu inaonyesha kabisa Ferran Torres alikuwa katika onside. Yes, ni bao. Yes, Barcelona wanapata bao hapa na ni assist ya 9 kwa Lamine Yamal, lakini Hans Dieter Flick yuko juu anashangilia na ni bao la Ferran Torres. This kid is magical. Lamine Yamal Nazlui Ebana ni kijana ambaye anaonyesha ukubwa Shark Ferran Torres na ujumbe katika t-shirt yake ya ndani. Amekuwa na kiwango bora kwelikweli Ferran Torres the Shark. Tazama jinsi ilivyokuwa hiyo hapo Alex Ngereza. What a pass, the magical pass and the magical finish. 2 kwa Barcelona.
Ni nafasi nyingine ambayo inawapa uongozi Barcelona. Alicheza na alipata mpira mzuri Lamine Yamal, akacheza pasi nzuri kwenda kwa Ferran Torres, na Ferran Torres akamtazama vizuri goalkeeper aliposimama na akaweka mpira wavuni. 2-1 dakika ya 83 mpaka hivi sasa, Lamine Yamal akiibuka shujaa.
TV3, TV3, Game on.